Uko na mtangazaji wako Hamida Hassan, ukipenda unaweza kuniita Sister Doi. Dalungi, kwanza umependeza sana. Wewe ni mama wa watoto wanne kama sijakosea, lakini bado unavaa nguo kama hizi, unaonekana umependeza, unapenda kwenda kwenye party. Labda nini kinakufanya uonekane hivi? Yani unapenda mionekano ya hivi, mikato kama hivi? Hebu ongelea kidogo.
Ni kweli Hamida, kuwa mama sio sababu ya kusema ujitupe Hamida. Kuwa mama ni kitu cha kawaida. Utakiwi kuwa mchafu, utakiwi kujitupa, unatakiwa kujiweka sawa, kujiweka safi, na mazoezi pia yanachangia Hamida.
Nimeingia ndani kwako kama ninavyopaona, naona kama rangi zimebadilika, naona kitu kidogo hapo, naona kule, yani we kila siku unabadilika badilika, labda nini siri ya mafanikio yako, au ni yule dogo fulani hivi kibenteni nini kama tunavyosikia?
Sio kibenteni. Mimi kwanza kumbuka ni mfanyabiashara. Mbali na sanaa mimi ni mfanyabiashara, natafuta hela. Kwa hiyo huwa napenda kuishi vizuri. Vibenteni hapana, kwanza nawasihi watu hivyo vitu hapana. Yaani waachane navyo, sivyo kabisa.
Labda umeshawahi kutoka na kibenteni akakuumiza chochote kile? Maanake kwa nini unasema si watu wakati kuna kipindi fulani nilisikia fununu fununu na hivyo vitu kama hivyo?
Hapana. Sijawahi kuumizwa, ila nawasihi watu na nawashauri watu kuwa wasipende kuwa na mahusiano na wavulana wadogo. Kwanza wavulana wadogo, moja, huwa hawajitambui. Hicho cha kwanza, huwa hawajitambui. Mbili, sio kweli kwenye mahusiano. Sasa ukisema uwe na mvulana mdogo ni shida sana. Ni wachache wapo wavulana wadogo, wapo ambao wanajitambua. Nisiseme wote hawajitambui, wapo ambao wanajitambua. Ni wachache sana, lakini mimi ningependa kuwasihi wanawake wenzangu wasipende kudili na hivi vitu, havifai.
Lungi, wewe umekuwa ukipenda sana kuliongelea hilo swala, lakini katikati hapa ulijiingiza kidogo. Wewe mjaribu kuliongelea kidogo, usiogope bwana. Maana inawezekana umetendwa na nini, na mastaa kama nyie mnapenda sana vijana wadogo, labda uwaongelee pia na watu wazima pia, lakini wengine huwa wanachovya kwa waume za watu, labda wewe kwako liongelee kidogo, waongelee waume za watu, muongelee pia huyo kibenteni.
Hamida, labda nijaribu kukuambia kitu. Yaani hapo umenigusa. Waume za watu pia nao si wazuri kwenye mahusiano. Kwa sababu gani? Mume wa mtu atakulipia nyumba, mume wa mtu atakulisha, mume wa mtu atakuvisha, atakutumia pale anapotaka yeye, lakini hatakuwa na future na wewe ya mwendelezo. Kwa hiyo kama utajisahau, utajikuta unaishi naye miaka mingi, 10, 20, lakini hana cha maana alichokufanyia zaidi ya unyanyasaji. Kwa hiyo ningejaribu kuambia wanawake wenzangu, waume za watu, kwa upande mwingine tunaweza kusema wanawake ni wazuri kwa kupenda ile kuteleza, kusaidiwa, lakini kwa upande mwingine sio wazuri.
Lungi, wewe umeolewa?
Mimi sijaolewa.
Unaishiishije bila mwanaume na una watoto wanne, imekuwaje?
Ni kweli mimi sijaolewa, lakini mimi ni mfanyabiashara. Na pili nina mtu, nina mwenzangu ambaye niko naye, lakini sio mume wa mtu. Sio mume wa mtu.
Lakini umewahi kutoka na mume wa mtu, yani uelezee maisha ya mume wa mtu yanakuwaje? Maanake kiukweli mastaa wengi sana wanatembea na waume za watu. Na wewe unaweza kuwa ilishakugusa labda ndo, yani wape kama somo jamii, uliongelee hilo swala, labda lishai kukugusa na ni kwa nini umeamua kutoka na hutaki kusikia.
Ni kweli nimeshawahi kutoka na waume za watu. Mume wa mtu sio mwanaume mzuri katika maisha. Mume wa mtu ni mwanaume ambaye anajaribu kudidimiza maisha yako. Kwa sababu atakusaidia, atakujali, atachofanya atalipa nyumba, utakula, utavaa, utaspendi, utaendesha magari, utabadilisha magari. Lakini after the end atakuja kukutenda tu, kwa sababu kumbuka ana mke wake. Atakuja atarudi kwa mke wake. Na sio kwamba anavyokufuata wewe kwamba yeye ampendi mke wake, hapana. Anampenda mke wake, ni tamaa tu ya kibinadamu. Kwa hiyo itaenda atakuja kukaa na wewe kwa muda mrefu ambao anakutumia yeye. Akichoka anakuacha vibaya, anakuacha bila mafanikio. Yaani anakuacha bila huruma. Ajui baadaye kodi utalipaje, ajui labda una miaka mingi wewe utaishi vipi. Yaani atambui hilo. Kwa hiyo mume wa mtu ni mwanaume mmoja mbaya sana duniani kwenye maisha ya mwanamke.
Lungi, inaonekana wewe ulitendwa na mume wa mtu ndio maana umeamua kufunguka.
Labda nikuulize, ulivyotendwa na huyo mume wa mtu ilichukua muda gani wewe kuja kukaa sawa? Maana hili ni funzo kwa jamii.
Unatakiwa ukubaliane na ile hali. Ukikubaliana na ile hali, wewe mwenyewe tu ukiona anakunyanyasa sana, anaweza akakuongelea maneno mpaka wewe ukajikuta unalia yani. Yaani unajuta, yani unakumbuka, yani ningejua labda na mimi saa hizi ningekuwa na mume wangu, ningekuwa na watoto wangu, ningekuwa labda nimeolewa na maisha yangu fulani. Lakini ushachelewa. Kwa hiyo yani hivyo vitu vinakuwa vinaumiza sana. Kiufupi yani niwaambie tu wanawake wenzangu kuwa mume wa mtu ni mwanaume mmoja mbaya sana na ni hatari katika maisha ya mwanamke.
Lungi, unasema umeshachelewa. Kuna watu wanaolewa watu wazima, hata hapa siwezi kuwataja, lakini wapo watu ikishafika utu uzima atafuta mtu mzima mwenzake anaolewa. Ina maana wewe umeshakata tamaa mpaka hapo ulipo?
Hapana, sijakata tamaa. Wapo watu wananipenda, sio kwamba nimeongelea hivyo kwamba nimekata tamaa. Wako watu wananipenda, watu wazima, vijana, watu wa saizi, rika zote yani, kwa sababu jinsi nilivyo, namshukuru Mungu. Lakini mimi binafsi katika mahusiano nimeona swala la kuolewa, sijui, sidhani, siwezi kuongea sana, lakini kwangu halipo. Yani niko nipambane na biashara, niweze kuangalia familia yangu basi.
Hakuna mtu ambaye ameshawahi kwenda kwenu akatoa posa kwa ajili ya kumuoa Lungi Mwaulanga, Skana Lungi?
Hakuna. Hakuna.
Labda wewe ujiulize ni kwa sababu gani, labda ni tabia, sijasema una tabia mbaya, lakini labda ni mavazi, labda ni vile una watoto, au ni vile ambavyo ulishajiachia na mume wa mtu, au ni vile ambavyo anyway, chochote kile unaweza ukaeleza.
Labda niweze kukueleza Mida kwamba si kwamba hakuna wanaume ambao wanataka kuniposa, wapo, lakini kwa machungu niliyoyapitia nyuma, yani sihitaji mwanaume yani aje anipose au nirudi katika mateso yale ambayo ya nyuma niliyopitia. Ni mateso ambayo siwezi kuyazungumza kiukweli. Yani unafika stage unajutia maisha yako, unajutia yani mpaka umri unafika, yani havielezeki. Lakini tufike tuseme tunamwachia Mungu tu mambo mengine na tujifunze kutokana na makosa.
Unadhani ndo kwa sababu ya kutoka kwa mume wa mtu uliangukia kwa kibenteni?
Hapana. Hapana.
Unaweza ukakiongelea kidogo tu, sio lazima ukitaje kibenteni chako au kama kilipita, lakini labda ndo sababu, kwa sababu kuna mwanamke anakuambia mimi mume wa mtu mtu mzima nilimpenda, lakini sasa nimeona nimechoka, nimehamia kwa mtoto mdogo. Labda unaweza ukaliongelea kidogo.
Hapana, labda niseme kuwa labda niamue nijaribu kusema labda kwa upande wa wanawake wote, yani mtu anajaribu kuwa na mvulana mdogo labda kwa sababu ya stress. Unajua stress zinapelekea kitu kama hicho. Akikaa yani anaishi ile kwa manyanyaso, kwa masimango, kwa vipigo, yani ile kwa kudhalilishwa kwa sababu ya yule mwanaume anatumia pesa yake. Hasa anaona zile kero anazozipata afanyeje, ndo anajikuta anaanguka kwa mvulana mdogo, anaamua kutulia, kupumzisha akili yake.
Labda wewe unaweza ukaangalia ukafanya comparison kwamba mwanaume mdogo na mwanaume mkubwa yupi alikuwa na afadhali.
Na hata vijana wadogo pia wanakuwa na matatizo yao. Kwa sababu mtu mzima yeye atakuwa ana yale manyanyaso, anakutreat lakini ana manyanyaso. Hasa yale manyanyaso yanakuwa yanakuumiza sana. Kwa hiyo unapojaribu kusema uangukie labda kwa kijana mdogo, wao pia wana matatizo yao vile vile. Sijui nadhani hapo umenielewa. Kwa sababu anakuwa bado umri wake ni mdogo. Kwa hiyo anaweza akafanya hili, akafanya hili, akafanya hili. Kwa hiyo niseme hakuna unafuu kati ya mwanaume mume wa mtu na yule mvulana mdogo.
Kwa hiyo wewe unaweza ukawaambia nini wasichana wenzako?
Nijaribu kuambia wanawake wenzangu kwamba wawe makini sana, wajitahidi kutafuta mume wa kwake. Waepuke sana waume za watu, waepuke vibenteni kwa sababu sio jambo sahihi. Kwa sababu hawa watu, mume wa mtu na kibenteni, mimi nadhani kama wote wanataka kufanana. Tatizo huyu anakuwa ana pesa mnyanyasaji, huyu anakuwa hana pesa, atakuliwaza lakini baadaye atakutenda. Kwa hiyo mimi nadhani wote ni sawa.